Naam, nakuja tena leo katika msitu huyu ambaye nilikuwa nikiufata mti huu ambaye kwetu ama asilia ya Wakongomani wanaita mulolo. Huyo mti wa mulolo ni mti miongoni mwa miti kubwa kubwa katika maradhi mbalimbali. Huyo mulolo ambaye unaonekana mulolo na maua zake hizi. Aha, fata vizuri pale. Huyo mulolo naletwa hapa kunako msitu, ananitembeza hapa ni mzee wangu anaitwa Idrisa. Mzee Idrisa, huyo mti mnaitaje?
Tunaita mulolo. Mulolo, tunaita mulolo.
Unaitwa mulolo.
Mulolo. Kwa jina lingine linaitwa kifumbi.
Sasa kifumbi.
Ehe, ndiyo.
Ah, sasa mzee Idrisa, ile mbegu nayo ni mbegu.
Hii mbegu inaitwa mitobe.
Onesha hayo.
Ndo hii mitobe.
Inaitwa mitobe.
Mitobe. Eh.
Sasa kazi ya ile mbegu ni kufanya nini?
Hii kazi ya hii mbegu ni kula, ni chakula.
Ni kula, ni chakula, ni inalika tu na wanadamu au ndege haikulaki?
Ndiyo. Inalikwa na kila kiumbe, nyama, ndege, mutu, vyote vinakula hii mbegu. Ni chakula kizuri sana.
Sawa sawa. Sasa haujue tena matunzo huyo mti inatunza nini?
Hapana, matunzo ya hii muti sijui kama inatunza nini, mwende utaniambia sasa.
Asante sana. Bo, tunashukuru sana mzee Idrisa kutokana na mti huyu ambao unaitwa mulolo.
Mulolo, tena jina yake ingine kifumbi.
Aha, kifumbi. Kwa wasikilizaji, mimi nakuja na darasa hili la huyo mti unaitwa mulolo. Huyo mti kwanza ni mti wa asilia, na huyo mti una mengi sana. Katika hali ya huyo mti, moja faida kwa wamama. Wamama wale ambayo wanakatikiwa siku zao mbele ya wakati, angali na umri wa miaka 10, miaka 20, miaka 30 hadi miaka 40, lakini anakatiwa siku zake, hapiti tena kwa siku zake katika siku za kike. Alafu unachugua kitawi, unachugua kitawi cha huyo mti, unachugua kitawi cha huyo mti, unafunga huko huko kwenye ulikatia na kule, unafunga kwa majani au unafunga kwa bahasha kama vile sachet. Baada ya kufunga hivyo, basi unapeleka nyumbani, unafika kumkaa, unafika kujiko la makaa, jiko la moto, alafu unafungua upande mmoja, unachoma kumoto, unaingiza kumoto. Baada ya kuingiza kumoto, ile mvuke inakuja huko kwenye ulifungia, inaungua, unaparua huyo mti. Baada ya kuparua ule uchafu, unakamata sasa ile fafa lake la ndani litakuwa liko na kale kavukutu kakunata, basi kanapoa, unampatia mama, anaingiza sehemu za siri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuta baada ya siku mbili anafunga, siku ya tatu anavuja damu.
Amina.
Siku ya tatu anavuja damu. Yaani mnamtosha ule huyo mtu, unakuwa na ripoti vile ambaye walimfunga kutokana na wamama. Naona kama somo langu litakuja, nitazungumza kwa sababu ya mizizi yake na kwa sababu ya mbegu yake. Huyo mti mfuate vizuri ndugu yangu. Ni mti mzuri sana ambao unakuwa na mengi mengi. Hata kwa wale ambao wenye kufanya kazi wenyewe wanaugua mdudu. Ukiugua mdudu, Bwana Idrisa, ukiugua mdudu lazima chugua uchafu unatokana na huyo mti, ubabue kumoto kidogo, utoshe fafa lake la ndani, funga pale, utakuwa unafunga siku moja mbili, utakuta mdudu unatoboka wenyewe. Utachanga na unga wa muhogo. Huyo mti ni mti mzuri sana. Kwa hivyo hii ni darasa langu la kwanza, nasubiri darasa la pili kutokana na mti wa mulolo. Shukrani sana Bwana Idrisa. Bye. Darasa nashukuru kwa kunipeleka kwa mti mwingine inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu akulipe sana Bwana Idrisa. Hii ni sadaka tulijalia kwa ulimwengu wote mzima, kwa wale ambao watapenda kufata chaneli ya Dr.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amina ya rabbal alamin.
Abdilaziz.
Amin.